Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa, tuweze kufahamu basi ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba kuna tatizo la kuweza kubeba ujauzito, ama labda katika mazingira yale ya njozi umeota ndoto ya kwamba kuna shida ya kuweza kubeba ujauzito. Kwa hiyo ukiota njozi ya namna hii, fahamu ya kwamba kuna kitu ama kuna jambo ambalo limeweza kujificha, ni kama vile ujumbe ambao unaambatana na njozi kama hii. Tuweze kufahamu ishara na maana zake, itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini. Hii ni ishara kubwa ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo katika mfumo wa maisha yako ambavyo vinahusiana na mazingira yale ya utotoni, ama tunasema kuna baadhi ya vitu ambavyo hukutendewa haki ama ulifanyiwa utotoni. Sasa hivyo vimebaki kama vile kitu ambacho kinazidi kukusumbua kwenye mfumo wa maisha yako. Sasa inachotakiwa ni kuweza kuwa makini pindi ambapo hali kama hii inajitokeza kwenye mfumo wa maisha yako. Kama labda ni msongo wa mawazo, basi inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utajichanganya na watu tofauti ili uweze kuondokana na hali hii ya msongo wa mawazo. Lakini pia hakikisha utakuwa ni mtu ambaye unatafuta furaha yako sehemu ambayo unahisi itakuwa ni sahihi. Inaweza ikawa ni kushiriki kwenye mazingira fulani, ama inaweza ikawa ni kupata burudani za aina fulani ambazo zinakuwa ni nzuri zenye usahihi zaidi katika hali ya kuweza kurejesha furaha yako, lakini pia kuweza kukuondolea hichi kitu ambacho kinakuwa ni kama vile msongo wa mawazo ambao chanzo chake ni toka utotoni. Kwa hiyo ukiweza kuwa makini katika hili, basi mengi yanaweza yakaipuka, lakini pia vingi unaweza ukafanikisha katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo hizi hisia ambazo bado zipo, inatakiwa utafute sehemu ambayo ni sahihi, ama labda kama unaona kuna mtu mzima ambaye anaweza akakusaidia, basi tafuta msaada kwa mtu aweze kukushauri ni namna gani unaweza ukaepukana na hisia mbaya ama vitu ambavyo vinaweza vikawa vinakusumbua katika mfumo wa maisha yako. Ni kitu ambacho kinaweza ikawa ni kizuri zaidi, lakini pia ni jambo ambalo linaweza likawa limekaa vizuri zaidi. Lakini pia huambatana ishara kubwa ya kwamba kuna baadhi ya vitu havijafanikiwa katika mfumo wa maisha yako. Pindi ambapo kunakuwa na vitu ambavyo havijafanikiwa, haimaanishi ya kwamba basi ukate tamaa ama uishie njiani, bali ni wakati na muda sahihi wa kuweza kusimama tena na kuanza tena upya ili uweze kuendeleza kile kitu ambacho ni cha muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako, lakini pia uweze kufanikisha yale yote ambayo yanahitajika kuweza kufanikisha katika mfumo wa maisha yako, huku zaidi ukimtanguliza Mungu katika yote yale ambayo unakuwa unayafanya, basi ni hakika unaweza ukapiga hatua kwa ukubwa zaidi, lakini pia unaweza ukafanikisha vingi zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye umechoka katika swala zima la kuweza kuendeleza kujiwekeza ama kuongeza kitu fulani ambacho kinaweza kikawa ni cha muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako. Kuchoka sio sababu ama kuchoka sio suluhisho la kuweza kumaliza matatizo, bali inatakiwa pindi ambapo unahisi kuchoka, basi tafuta mazingira ambayo yatazidi kuijenga hamasa yako kila siku. Inaweza ikawa ni kushiriki katika mazingira mazuri yale ya kiimani, basi hichi ni kitu ambacho ni kizuri, lakini pia inaweza ikawa ni kutengeneza mazingira yako ya ubora zaidi katika hali ya kuweza kufanikisha yale yote ya muhimu katika mfumo wa maisha yako. Ni jambo ambalo linaweza likawa limekaa vizuri, lakini pia vingi unaweza ukafanikisha pindi ambapo unakuwa ni mtu ambaye basi moja kwa moja unakuwa ukijitahidi kusimama tena upya na sio kukata tamaa ama kuchoka na kuamua kuishia hapo hapo, kwa sababu ukikata tamaa basi ni kitu ambacho kinaashiria kwamba umekubali kuweza kufeli, bali inatakiwa uweze kuwa ni mtu mwenye imani, lakini pia endelea kuwekeza zaidi katika vile vitu ambavyo ni ndoto zako za kila siku, na hii itakuwezesha kuweza kupiga hatua kwa ukubwa zaidi pindi ambapo unazidi kuweza kupigania ndoto zako, kwa sababu ndoto zako ndicho kitu cha muhimu zaidi, lakini pia ndio sehemu ambayo inatakiwa uweze kuifanyia kazi kwa uzuri zaidi, na usiwe ni mtu wa kukata tamaa, kwa sababu ukikata tamaa sio kitu ambacho kitakusaidia, bali inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utazidi kupambana kadri jinsi ambavyo utaweza ama kuweza kutimiza ndoto zako kwa ukubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikawa ni kizuri zaidi Kwa hiyo ukipitiwa na njozi ambayo ni kwamba unasumbuka na matatizo ya ujauzito ama labda ujauzito haukamati, yani haushiki ama unatoka katika mazingira yale ya njozi, fahamu ya kwamba kutakuwa na ujumbe kama huu hapo ambao upo katika mfumo wa maisha yako. Kubwa zaidi, inatakiwa pia kuweza kumwomba Mungu ili kama kuna maovu ama kuna mabaya ambayo yamehusika pia na njozi kama hii, basi Mungu aweze kuyaepusha pembeni na uweze kuwa ni mtu ambaye utakuwa huru katika hali ya kuweza kufanikisha ama kuendeleza yale yote ya msingi katika mfumo wa maisha yako.
Kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, sasa agiza mzigo wako na Manasa kwa nguo safi, pochi, urembo, diary vyenye ubora wa hali ya juu. Wanapatikana sasa kwa nambari 0714990550 au kwa nambari 0784964102. Mzigo unakufikia mpaka ulipo. Uaminifu ndiyo silaha yetu. Karibu sana ndugu mpendwa kwa huduma safi na Manasa. Manasa, huduma nzuri zenye ubora wa hali ya juu.